Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema. Kikubwa napongeza wachezaji wangu, vile vile napongeza benchi la ufundi ikiongozwa na Nabi. Hii salamu inapelekea wale ndugu zetu waliokuwa pembezoni. Kwanza binafsi watambuki na nani ambao tunacheza nao nusu finali tarehe 28 pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Historia tunayo, kila kitu tunacho. Nia tunayo, zumuni tunayo. Makombe tunahitaji, mahitaji tayari. La kwanza tushaanza kuinua kwa leo. Hilo la kwanza. La pili, na nawahakikishia na nawaambia wana Dar es Salaam Africans, kikubwa kwanza tuzingatie kwamba kombe letu la kwanza tumechukua msimu huu 21 22. 21 22 inamaanisha ni vipi? Yanga ana historia ya kuchukua fedha nyingi, milioni 500. Hakuna taifa lote la Tanzania ambalo limeshika fedha kama hizi nyingi. Tunawapongeza GSM, tunapongeza jopo lote la Dar es Salaam Africans. Kingine ni semee kuhusiana na ndugu yangu Fiston Kalala Mayele. Unajua watu wengi walikuwa na mbeji Fiston Kalala Mayele. Mayele alikuwa anatega tega tu. Yaani alikuwa anapoteza tu wale ambao sijitambua. Takribani mechi nne alikuwa uwezo alikuwa nao. Alitaka kufunga. Kumbuka hata mechi ya Dodoma alimtisha golikipa akaingia na nyavuni mwenyewe. Akasema golikipa akaingia nazo. Kwa hiyo ikaonyesha ishara kwamba Fiston Kalala Mayele uwezo anao ni anayo. Sisi kikubwa hatumwangalii mfungaji, tunaangalia kikubwa ni upongezi wa kuchukua ubingwa wa msimu 21 22, kwa sababu kwanza fedha ni nyingi, ni pesa. Yanga matajiri, pesa nyingi. Kwa lazima kwanza tuangalie ni pesa. Hatuwezi kuangalia yule ambaye anayefunga magoli kwa wingi. Hiyo utetezi wa Mwenyezi Mungu. Sababu alipoangalia Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe aina yote, binadamu yote ambaye anaenda kuipa Mungu. Sababu wewe unapoamka asubuhi lazima umuombe Mwenyezi Mungu. Useme Mwenyezi Mungu kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo jambo la kawaida. Umeelewa? Mpaka ndio sikwambia idadi ambayo tunaenda naye. Fiston Kalala Mayele ana magoli 13 na yule mwingine sio na nani?
Mpole.
Nani?
George Mpole.
Nani?
George Mpole.
Ushasema George Mpole. Kuna Fiston Mayele ni Fiston, afu kuna George Mpole, yani yeye Mpole. Yaani yeye kazi yake upole pole. Yaani kuna Fiston Mayele yani kazi yake ni ishara ya juu. Ina maana Fiston Mayele msimuni lazima achukue kiatu cha dhahabu. Afu Masai from Mangati. Kwa hiyo eba samani kidogo. Mimi nakuja na Mungu amkono kwanza ndugu yangu Daudi katika mwenendo wa kadi. Kikweli kwanza napongeza Watanzania wenzangu, napongeza waliopo vijijini na kadhalika mikoa tofauti. Sisi wa Dar es Salaam tunadharau. Udharau wetu unakuwaje kwamba wewe umekaa karibu ya klabu muda wote unapata kadi? Hilo msileke manani. Nifikirie kwamba kesho natakiwa nikafanye jambo fulani. Msubiri kesho, kesho kutwa. Matokeo yake utakuta mambo tofauti. Kikubwa zaidi tupambane, tushirikiane, tupate kadi, tuwe wanachama hai.
Twende ngoma vyo.
Hata endapo kama hapo anapozungumza, anapokuwa na kadi yangu na uelekeo aina yote na jambo yote ambao la kutoa ndani ya klabu na ni yote ambao la kulitoa.
Bana Viwalo,
Samahani kidogo.
Muda.
Muda unaenda. Lazima tuweke vipengele, hatuwezi tukaacha hivi hivi. Wewe unakubali mimi niache hivi?
Kipengele gani hicho? Kipengele gani unakiweka tena?
Oh, ngoja tuzindue kwanza, tuende nyimbo.
Ngoja kidogo. Kwa kuwa imekuwa daily machoni mwangu, maji ya shingo amenifika na shindwa kuvumilia. Ni bora nirudi Yanga kule wanaponipenda Morrison.